OpoaTV, sauti ya wote.
Pasipo shaka viongozi wanajua kwamba kutoa rushwa ili mwananchi akuchague ni kosa, lakini pia wananchi mnajua kupokea rushwa ili umchague kiongozi ni kosa. Hivyo basi, sisi kama ofisi ya kupambana na kuzuia rushwa tumejipanga vema msimu huu. Tutahakikisha tunaweka ndani. Na mimi kama afisa mkuu wa kupambana na kuzuia rushwa nimehakikisha nimepanga vijana wangu vizuri, mikoa yote, wilaya, kata hadi vijiji. Tutahakikisha tunakula sahani moja na nyewe wagombea. Tunaomba watia nia wote au viongozi wote mliotia nia 2025 kugombea katika nyadhifa mbalimbali za uongozi, mfate taratibu na sheria za nchi hii zinavyotaka. Nimehakikisha nimepanga vijana wangu wako vizuri, wana mafunzo ya kutosha, hivyo hamtoweza kuponyoka mikononi mwetu endapo mtatoa rushwa au kupokea rushwa. Ombi letu sasa sisi kama TAKUKURU kwenu viongozi na wananchi mliojipanga katika uchaguzi huu wa 2025, tunawaombeni mchukue nafasi zenu vizuri, mzitendee haki ili taifa hili la Tanzania liweze kupata viongozi bora, viongozi wenye weledi wa kuongoza taifa hili. Tamko hili halimlengi mwenyekiti, halimlengi diwani, halimlengi mbunge, halimlengi rais mtarajiwa. Tamko hili linawahusu viongozi wote waliochukua fomu kwa ajili ya kugombea muhula huu wa 2025. Natoa tamko hili nikiwa nimeelewa ya kwamba nitahakikisha ninaweka mbaroni nyote mtakaoshiriki kupokea au kutoa rushwa. Tunaamini Tanzania ni nchi yenye sera nzuri. Tanzania ni nchi yenye viongozi wazuri. Tanzania ni nchi ya watenda haki. Hivyo basi, uchaguzi huu wa 2025 utaangaliwa na mataifa yote ulimwenguni. Sasa basi, sisi kama afisa wa kupambana na kuzuia rushwa Tanzania, awamu hii tumejipanga vema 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 kuhakikisha tunawakabili nyie. Tutaenda hatua kwa hatua, tutaenda na nyie sambamba. Haijalishi ni usiku au mchana, asubuhi au jioni, tutahakikisha tunaenda sawa. Nasisitiza, lakini pia natoa ombi kwa wagombea wote waliotia nia na waliojaza fomu kwa ajili ya kuanza kampeni tarehe 20. Mfate taratibu na kanuni za nchi hii za kugombea. Mfate taratibu na kanuni za sera za vyama vyenu. Msivuke nje ya mstari. Nitahakikisha nimewanyoosha, nimeshaweka vijana wangu sawa. Tumeshapeana semina za kutosha. Hatutokuangalia wewe ni mgombea kutoka chama gani, wewe ni mgombea muhula wangapi. Sisi tutakachokiangalia ni sheria na taratibu na sera za nchi hii. Je, umeenda sawa? Umekiuka? Na kama utabainika umekiuka, ofisi zetu Tanzania nzima zimejipanga kwa ajili ya kuwakabili nyie na wakumbusha wajibu wenu. Ofisi zetu zimejipanga vizuri kuwakabili. Hivyo basi, nina imani muhula huu wa 2025 atakayekiuka tamaduni na sera za nchi hii za kugombea nitamnyoosha. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo vijana wangu wote wako sawa, wameshakula mafunzo sawa, na awamu hii hautomjua ni afisa gani anakupeleleza. Awamu hii hautojua tutatumia mbinu gani kwa ajili ya kuwabaini nyie mtakaotoa rushwa. Sasa basi, nchi hii ni ya haki. Nchi hii ina sera za haki. Nchi hii inawapendeni viongozi na inawapendeni wananchi. Hivyo basi, hatutegemei awamu hii mwananchi yoyote kupokea rushwa ndipo amchague kiongozi, wala hatutegemei awamu hii kiongozi kutoa rushwa ndipo achaguliwe na mwananchi. Ombi letu kwenu nyie wananchi na wagombea, muhula huu wa 2025 msikiuke wala msivunje sheria, na imani mtaenda katika taratibu na kanuni za nchi hii kwa ajili ya kuomba kura wananchi wenu, lakini pia kwa ajili ya kuwachagua viongozi wenu mnaowataka katika haki na maadili ya taifa hili la Tanzania. Mtawanyoosha wajinga nyie. Hii nchi ni nchi ambayo imejengwa katika kanuni na maadili mazuri ya Kiafrika. Hivyo basi, muhula huu wa 2025 tuna imani mtaenda sawa. Tuna imani hatutosikia malalamishi yoyote.
Kutoka kwa viongozi wala wananchi. Uchaguzi huu wa 2025 utaangaziwa na mataifa yote duniani. Hivyo basi, ili kudumisha uzalendo wa nchi hii, kudumisha sera za nchi hii, kutengeneza uwiano sawa wa nchi hii, tunachokitaka sisi kama ofisi ya kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU, tunachokitaka kwenu viongozi na wananchi mliojipanga vema kwa ajili ya kuchagua viongozi wenu na kwa ajili ya kuchaguliwa na wananchi wenu, muende katika maadili yaliyo sahihi, na endapo utakiuka ukaingia mikononi mwetu, tutakuweka mbaroni na hatutoruhusu dhamana yoyote. Uwe ni mwananchi umekamatwa umepokea rushwa, uwe ni kiongozi umekamatwa umetoa rushwa, tutakachokifanya ni kukuweka ndani. Sisi kama ofisi ya kupambana na kuzuia rushwa Tanzania tunaomba na tunaombeni viongozi na wananchi, uchaguzi huu sio uchaguzi wa lele mama, na muhula huu sio muhula wa lele mama. Awamu hii hatutaki kupokea lawama katika ofisi zote za kupambana na kuzuia rushwa Tanzania. Tunachokitaka, tunataka sifa za nchi hii ziendelee kuwa sawa. Mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, vijiji vyote, jeshi langu nimeliweka sawa. Maafisa wa kupambana na rushwa TAKUKURU wote nimewapanga. Seksheni hii hatutomwacha mtu yoyote. Uwe umetoa pipi, umetoa kitenge, umetoa ndara, umenunulia pombe, umewaahidi vitu ambavyo haviko ndani ya sheria na taratibu za nchi hii, tutakuweka ndani. Hivi mnanielewa vizuri? Lakini mnanielewa? Mimi ndio afisa mkuu na tamko hili nalitoa nikiwa ndani ya nchi hii ya Tanzania, nchi ambayo inategemea uchaguzi mkuu 2025, nchi ambayo wakati wowote, muda wowote, kuanzia tarehe 20 wagombea na waliotia nia wataanza kampeni. Na wasihi viongozi, na wasihi wananchi, katika awamu hii ya muhula huu wa 2025, fateni sheria, fateni taratibu na muende katika njia iliyonyooka. Sisi tukikukamata unatoa rushwa, umepokea rushwa, hatutokuangalia unatoka chama gani, unagombea nyadhifa gani, au ni mwananchi wa kutoka kijiji gani, wilaya gani, mkoa gani, kata gani, taifa gani. Sisi tutakachokifanya ni kukuweka ndani na taratibu za kisheria zitafata. Uchaguzi huu sio tu sisi maafisa wa ndani ya nchi hii, lakini pia Umoja wa Mataifa utasimamia uchaguzi huu. Hatumaanishi uchaguzi huu utaingiliwa na mataifa au Umoja wa Mataifa. Tunachokitaka sisi kama afisa wa kupambana kuzuia rushwa TAKUKURU, tumeomba msaada kutoka nje, lakini pia sisi wenyewe tumejipanga vema kuhakikisha tunawakabili viongozi wote. Wewe kama ni kiongozi, unajua una mtu yuko juu kwamba tukikukamata sisi ofisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU atakuja kukukomboa, unajidanganya. Lakini pia wewe kama ni mtiania awamu hii na muhula huu wa 2025, unajua ulikuwa ndani ya uongozi, unaamini ya kuwa wale uliokuwa unashirikiana nao watakuja kukutoa au kukutolea dhamana, unajidanganya. Lakini pia wewe mgombea au mtiania mpya awamu hii ya 2025, unayejua una pesa ya kuwashawishi maafisa wa kupambana na rushwa TAKUKURU wakusamehe au wakuache ufanye ufuska katika nchi hii, unajidanganya. Lengo letu sisi maafisa wa kupambana na kuzuia rushwa Tanzania, lengo letu ni kuhakikisha tunasimamia vema maadili ya nchi hii, lakini pia tumekula kiapo kwa ajili ya kulilinda taifa hili ya kwamba nikikukamata unatoa au kupokea rushwa muhula huu wa 2025 nitakuweka ndani na sitohitaji udhaminiwe. Sisi tutakuwa nanyi bega kwa bega, iwe ni usiku, mchana, asubuhi, jioni. Hatua yoyote mtakayoipiga kwa ajili ya kwenda kuwashawishi wananchi wawachagueni nyinyi, sisi tutakuwa nanyi. Tumejipanga vizuri, tutakuwa na utaratibu wetu wa kuwafuatilia nyie, ambao nyie wagombea na watiania hamtojua ni utaratibu gani tunaotumia. Lakini pia na nyie wananchi muwe makini wakati mnafuatwa kwa ajili ya kushawishiwa mpige kura, mwachague viongozi wenu, muwe makini. Ukipokea rushwa ukabainika, nikakukamata na kuweka ndani. Tumejipanga vizuri, viongozi wote waliotia nia kwa ajili ya kugombea muhula huu wa 2025 tunawatakia uchaguzi mwema wa haki Wapite, wachaguliwe na viongozi wanaowataka, lakini pia sera zao ziwe ni sera imara zitakazorudi kuwasaidia wananchi waliowachagua. Ombi la mwisho kwa sisi maafisa wa kupambana na kuzuia rushwa Tanzania, hatuhitaji lawama katika ofisi zetu zote ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ofisi zetu ziko wazi na zitaendelea kuwa wazi hadi wakati wa kampeni zenu. Hivyo basi tutakuwa na nyie bega kwa bega. Atakaye kiuka tamko hili ataingia matatani. Tamko hili linawahusu wote waliotia nia 2025. Narudia tena, tamko hili halihusu chama chochote, halihusu chama tawala wala vyama pinzani. Tamko hili linawahusu wagombea wote waliotia nia 2025 kwa ajili ya nyadhifa mbalimbali za uongozi ndani ya taifa hili la Tanzania. Onyo: kupokea au kutoa rushwa, ukibainika tuko na wewe. Kwa niaba ya maafisa wote wa kupambana na kuzuia rushwa Tanzania, tunawashukuru wote watakaotii tamko hili na kulifanyia kazi. Lengo letu sisi ni kuwaona viongozi wetu wanaenda katika maadili sahihi na maadili mema katika kuliongoza taifa letu la Tanzania. Onyo kwa atakayetoa rushwa, onyo kwa atakayepokea rushwa. Ukibainika tunakuweka ndani. Hatutokuangalia unatoka chama gani, unatoka tawala gani, kata gani, wilaya gani. Over. Mwisho wa tamko hili, wafate taratibu na sheria na sera za nchi hii. Atakayevunja taratibu na kanuni za nchi hii hatutomwangalia, au ametoa rushwa au amepokea rushwa. Mwisho, kwa niaba ya maafisa wote wa kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania, tunawashukuru viongozi na wananchi kwa kulipokea tamko letu na kulifanyia kazi. Asanteni kwa kunisikiliza.
OpoaTV. Sauti ya wote.